Kanisa la Waebrania liliteswa na dhambi ya kujisahau pamoja na kutokutilia maanani, negligence. Mwandishi wa Waebrania ambaye hajajitaja anawaambia wale watu, tutapataje kupona tusipojali wokovu? Lakini je, tatizo liko wapi? Tatizo liko kwenye maanani, kutilia maanani. Tunasema hivi, kaburi kapya bademigana. Kaburi kapya, sema kaburi kapya. Wote sema kaburi kapya bademigana. Mzee, yaani kaburi ni mbuzi, kapya mpya, bademi wachungaji, igana 100. Sasa familia ya masikini siku wakipata mbuzi, yani wataondoka wote mpaka wazee kwenda kumchunga. Kila mmoja, na mimi nitakwenda kuchunga. Na mimi wakati kakiwa kapya. Lakini baada ya mwezi wanaanza kukwepa. Nani akachunga? Nendeni bwana. Tumeshachunga vya kutosha. Kweli si kweli? Nini kimetokea? Ule ubora uliokuwa unapiga kelele ndani yao kuhusu mbuzi huyu mpya umeondoka. Sasa wanamuona wa kawaida. Hawezi kuwatabisha tena, hawezi kuwafanya waache shughuli tena. Aende yeyote yule bwana, mimi siendi bwana, kwanza naenda kufua leo. Kamchu, siendi bwana, mwingine aende, waende watoto wadogo. Lakini siku ya kwanza watoto wadogo watampoteza mbuzi bwana. Tumempata kwa gharama sana. Wakubwa wataenda. Sasa ndicho kinachotokea katika ulimwengu wa kiroho. Kama tukianza kuwasimamisha watu hapa, kila mmoja alivyookoka ametoka wapi, tutaandika kitabu kitaokoa watu wengi duniani. Na kila mmoja aseme wakati anaokoka alikuwaje kwa Bwana, halafu alikuwa akipiga goti katika ulimwengu wa roho, vitu gani vinatokea, viko wapi sasa leo? Siku zile za kwanza zile ambazo ukiingia kuomba, yani ukisikia mtu anapiga hodi unasema pepo mchafu. Lakini leo wakiingia wageni saa ya ibada unasema hamna shida, hebu watoto nendeni ninyi mniwakilishe. Siku zile ikifika saa ya ibada au unataka kuomba wakati mnakula chakula, kama kuna redio na TV naongea, zima yote, sitaki kelele hapa. Lakini leo unasema punguza volume tuombe. Punguza volume. Kwa hiyo unaomba huku unasikia na muziki. Punguzeni volume. Leo unapunguza volume. Kweli si kweli? Mkumbukeni mkewe Lutu. Siku zile ulikuwa ikifika saa ya ibada, ukigusa mfukoni huna kitu, unapiga magoti, Yesu nisaidie, nifungulie milango, nipate sadaka ya kutoa. Jamani, kweli si kweli? Ni leo alhamdulillah, Bwana hajafungua milango. Ni neno zuri tu, alhamdulillah, ni la Kiarabu, maana yake haleluya. Tulitazame kwa makini umaana wa tukio lililompata mkewe Lutu lina sehemu gani ndani ya maisha yako.
Hallelujah, hallelujah.
Kanisa.